Kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine.
Sasa kinyume chake, kwa sababu amefanya uharibifu, tunamuita
Ni mchawi tu.
ni mchawi. Kwa hiyo tunaposema swala la matumizi ya vitu, uandaji wa vitu hivi, kwamba kwa nini mapepo yanalipuka, kama nilivyosema kwamba hapo awali tulijaribu kutumia mafuta. Sasa tulikuwa tunaendelea pale ili niweze kuonesha mchanganuo wa wale mafuta, mchanganyiko wa wale mafuta.
Ndio.
Sasa nikasema watu nitaelezea tu kwa kifupi sana, ili watu wasije wakaelewa tofauti, lakini pia wakachukua ile michanganyiko wa mafuta wakaenda kuyatumia kinyume na makusudi yaliyokusudiwa, kwa sababu huu ni uchawi kabisa. Ni uchawi kabisa. Kwa hiyo mafuta haya ya upako ambayo ni mafuta ya mzeituni ambayo yamechanganywa na vitu zaidi ya 72. Kuna michanganyiko ya zaidi ya vitu 72 ikiambatana na visomo vya Kiarabu na mambo mengine mengi. Sasa mafuta haya yana mchanganyiko wa mafuta ya ngekewa. Kuna mafuta ambayo yanachanganywa mle ndani. Usione tu yale mafuta ambayo wanapewa kwenye vichupa vidogo. Unaona vimachupa vidogo tu wanagawiwa vile. Maana yake yale machupa madogo yale yanakuwa ni product ambayo yametokea viwandani. Wanatengeneza viwanda. Sasa hivi wameshatengeneza na viwanda kabisa. Wanaenda kuweka order, wanatengeneza, wana package. Wakisha package yale mafuta, maana yake ni mafuta ambayo ni special tayari yameshatengenezwa. Yakishatengenezwa yale mafuta, wanachukua kidogo wanamimina kwenye mafuta mengi kama ni alizeti. Sasa wanatumika mafuta ya alizeti. Wanamimina kwenye mafuta ya alizeti, alafu wanafanyia purification, alafu yanasambazwa sasa, wanaya package. Zile package wanaanza kuzisambaza wapi? Ndio hiyo wanaanza kuuza. Ukifika kwenye vituo vyao vya manabii hao wanauza hizo mafuta. Wanauza hayo mafuta, wanasambaza hadi mikoani. Wanasambaza hadi mikoani. Sasa mle ndani ya yale mafuta sasa nataka kuzungumzia. Ndani ya mafuta kuna baadhi ya vitu vichache navizungumza hapa. Sitasema vyote ili mtu aweze akachukua vibaya. Kuna mafuta ya ngekewa. Mafuta ya ngekewa, kuna mafuta ya mkunazi, kuna vitunguu saumu. Vitunguu saumu kama hivi vya kawaida huwa vinachukuliwa mafuta yake. Mafuta ya vitunguu saumu yapo kabisa, yana gari sana.
Sawa.
Yanakamuliwa, vitunguu saumu vinakamuliwa mafuta, lakini ni gharama sana. Lakini pia kuna mafuta ya karafuu ambayo yanawekwa mle kidogo. Kuna mafuta ya miski, kuna mafuta ya bitsudani, kuna mafuta ya mnyonyo, kuna mafuta ya mrehani, kuna mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi tu hizi nazi za kawaida. Lakini pia kuna majani ya mpapatiko, kuna majani ya mbazi, ambao ule mbazi niliuzungumza kwamba una maajabu fulani ya kichawi ambao hata ukijipaka au ukaoga, wakati fulani ukikutana na mtu mwenye nguvu za giza, kuna wakati anaweza zikadhihirika.
Kubwa ambalo sasa linakwenda kutuharibu Waislamu kwa sababu ya maradhi tuliyokuwa nayo au kwa sababu ya shida tulizokuwa nazo. Nilishawahi kuzungumza mipango ambayo inafanywa na wasiokuwa Waislamu katika kuteka umma wa Kiislamu. Baada ya kuona hoja za mdomo zimeshindikana, sasa tunakwenda katika hoja za maradhi, tunakwenda katika hoja za shida za watu mbalimbali. Leo wimbi kubwa la Waislamu linajitokeza kuenda kwa mtu mmoja anaitwa Mwamposa kwa ajili ya kwenda kufata mafuta ya upako, kwa ajili ya kwenda kufata maji ya upako. Lakini kama hilo unaloliona ni dogo, siku ya Jumamosi ukiwa katika mji wa Dar es Salaam, jitahidi saa 1 kamili kukutie Tanganyika Packers, alafu tazama jua linapozama, uone Waislamu wakiwa wamevaa hijabu zao, uone Waislamu wakiwa wamevaa kanzu zao, wanakwenda kwa Mwamposa, wanakwenda kurutadishwa eti kwa sababu inafanyika miujiza kwa jina la Yesu, kisha wanapewa mafuta wanayoyaita mafuta ya upako kwa ajili ya kwenda kutumia kunusurika na matatizo waliokuwa nayo. Nataka nikupeni faida. Mafuta hayo yanayoitwa ya upako ni nini? Ukisikia upako ni mafuta yaliyochanganywa kwa mchanganyiko maalumu na kufanyiwa visomo maalum. Mafuta hayo ndiyo yana uwezo ya kutibia maradhi uliyokuwa nayo.
Niwaulize swali.
Let me ask a question.
Somo la kutumia mafuta ya upako kwa wagonjwa, hawa wanafunzi wa Yesu walitoa kwa nani?
The lesson of using anointed oil for the sick. The disciples of Jesus, where did they get it from?
Kwa nguvu sema.
Where did they get it from?
Sema kwa sauti.
Raise up your voice.
Kwa lugha nyingine, Mwanafunzi hawezi kufanya kitu bila kuelekezwa na mwalimu.
The main disciples cannot do anything without being instructed by the teacher.
Kwa lugha nyingine, Yesu mwenyewe aliwaelekeza wakatumie mafuta ya upako.
In another language, Jesus himself instructed them to use anointed oil.
Sasa wewe mleo Mswahili unasema mafuta ya upako sio Biblia.
You today say anointed oil. It is not Bible.
Umetoa wapi Biblia yako?
Where did you get your Bible from?
Na nimekuwa nikishughulika na kuhubiri dini, na baada ya kuhubiri dini ninashughulika na kutoa huduma ya tiba za kisheria. Sasa nimekuiteni leo ili nifanye uzinduzi maalumu, dunia ione na dunia ijue nini tunachokifanya na kwa kusudio la nini. Tunatoka tunapata mafuta haya hapa. Watu wengi wamekuwa wanafikiri, wanafananisha mafuta haya na mafuta yanaitwa olive oil. Olive oil ni mafuta yanakuja hata Afrika, yapo maduka mengi sana. Olive oil ile kazi yake kubwa ni kutumia watu wenye cholesterol na watu wenye visukari na pressure. Sasa hii sio olive oil, hii ni zaituni. Tunaposema zaituni, Mungu mwenyewe ndo ameitaja ndani ya Qur'ani, katika Qur'ani surati Nuru sura ya 24 aya 35. Mungu amesema ni nuru juu ya nuru. Kwa hiyo haya mafuta ni nuru. Sasa kazi kubwa ya mafuta haya ni kuondoa ushirikina mwilini au uchawi. Na hili nataka nizungumze kwa umakini, watu wanisikilize. Watu wengi sana wanafikiri kwamba ukisali sana msikitini au kanisani huwezi kulogwa. Haya ndio mawazo ya watu, kwamba wewe sali tu sana inshallah. Kwanza nataka niwaeleze mafuta yetu ni mafuta matukufu ya mti wa mzeituni. Mti huo mzeituni hautoki Afrika, hautoki Ulaya. Mti wa mzeituni unatoka Middle East, ikiwemo Palestina au Palestina. Mti unatoka, tunapata mafuta haya hapa. Watu wengi wamekuwa wanafikiri
Nimemwagia mafuta huu mkono, nimesema nimeona upako uko juu yenu. Nimemwagia mafuta huu mkono, nimesema nimeona upako uko juu yenu. Naomba tu uangalie huu mkono. Ukiangalia kibinadamu umekosa.
Take it in the name of Jesus. Take it. Take it. Take it. Huyu ni Mama Suguye, huyu ni mke wangu. Huyu ni mke wangu, lakini angalia kile kitu ambacho Mungu anampa kwa ajili ya kazi yake. Kiangalie. Angalia. Hawa manabii wa mikoani wa WRM. Sikiliza, Mungu anapofanya kazi na nabii wake, neno mke, neno mtoto, neno mama, baba halipo.